Mwezi wa pili ambapo Watanzania wakisherehekea siku ya wapendanao ama dunia ikisherehekea siku ya wapendanao, nafsi zao ndipo zilipoonja mauti. Hadi hivi sasa msiba huu bado haijajulikana ni nini hasa chanzo cha vifo hivi, japo taarifa za awali kutoka kwa wanafamilia zinadai kuwa wanandoa hawa walikuwa ndani na nyumba yao ilikuwa imefungwa, na mwanzoni kabisa mara baada ya kusikia sintofahamu ndipo ambapo majirani walipotia shaka na kuja katika nyumba hii. Bwana Gaspar Lusasi ambaye ni mwenyekiti mstaafu, siku zote alikuwa akiwasiliana na ndugu zake kuwapigia simu kuwajulia hali, lakini baada ya siku hiyo hakufanya hivyo, hali iliyopelekea watoto wake walioko Dar es Salaam na wengine kuingia shaka. Mara baada ya kufika katika nyumba hii ndipo alipofanikiwa kuingia ndani na milango ikiwa imefungwa, kuona mwili mmoja wa baba ukiwa kitandani, huku mdomoni kukisadikika kuwa na kitu kinachosadikika kuwa ni sumu, lakini kwenye paji la uso akiwa amepigwa. Hali kadhalika mtoto Rayvanny naye alikutwa akiwa chini, mwili wake ukiwa unaonyesha kama kujeruhiwa na akiwa amenywesha dawa inayosadikika kuwa ni dawa ya kuua wadudu. Haikuishia hapo. Ndugu jamaa na marafiki waliingia hadi chumba cha pili ambapo huko walienda kumkuta Bi Sabrina akiwa ameanguka chini mwili wake, huku kamba zile za kufungia nyanya zikiwa zinaning'inia katika kenchi, hali inayoashiria kuwa ni mtu ambaye kabla ya kifo chake alijinyonga. Bado haijafahamika nani hasa amefanya hivyo kati yao. Mimi na wewe bado hatujui, na bado swala hili kunako uchunguzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Aran Bukumbi bado hatujapata kuweza kuzungumza naye kujua undani wa tukio hili, lakini nafahamu kabisa tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka ni siku ya wapendanao. Wapenzi hawa ama wanandoa hawa wameondoka siku ya wapendanao duniani, inaashiria nini? Sabrina pamoja na Gaspar Lusasi pamoja na mtoto Rayvanny, Mwenyezi Mungu aliwapenda, nasi tutamani kuendelea kuwapenda zaidi, kuendelea kuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu kawachukua. Tunasema kila nafsi itaonja mauti. Hivyo basi hatuna budi kusema hawa wapendwa wetu ambao tumewapenda, ambao wameondoka siku ya wapendanao duniani, Mungu amewapenda zaidi. Basi tunasema Bwana ametoa na yeye ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hii ni Matukio Daima, nami ni Francis Godwin na hapa ni kijiji cha Mgama. Endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi.